Hello, mambo vipi? Ikiwa bado tuko kwenye wakati mgumu wa corona, leo hii ningependa kukujuza juu ya aina za masks, kazi za masks dhidi ya corona, uvaaji sahihi wa masks, kupatikana kwa masks. Lakini kabla ya kusonga mbele, naomba like na subscribe channel hii. Aina za masks. Kuna aina nyingi sana za masks, na leo tutazungumzia aina tatu kuu za masks: disposable au surgical masks, N95 masks, hizi ni ngumu kidogo, masks za kitambaa ambazo zinashonwa na mafundi cherehani. Kazi kuu za masks ni mbili miongoni mwa nyingi. Kwanza ni kuzuia maambukizi kwa watu wengine kama wewe una corona, na pia kukuzuia wewe dhidi ya corona kutoka kwa watu walioathirika. Na masks hizi huwa na manufaa zaidi kama utakosha mikono kwa sabuni mara kwa mara. Nitoe tahadhari, mara nyingine unaweza kupata corona kwa kutokuzingatia ama kupuuza ukoshaji wa mikono hata kama unavaa masks. Uvaaji wa masks kwa hatua. Awali, hakikisha unanawa mikono kwa sabuni. Ikisha vaa mask vizuri, usiache uwazi ama upenyo wowote. Tupa disposable masks baada ya matumizi. Ama kwa mask za kitambaa hakikisha unazikosha kwa sabuni kila baada ya matumizi. Na mwisho hakikisha unakosha tena mikono kwa sabuni baada ya kuvua mask. Mambo yasiyotakikana katika uvaaji wa masks. Kwa wale jamaa zangu tunaotumia disposable masks moja bila kuitupa, hii haitakiwi, matumizi yake ni mara moja tu. Usizibe mdomo ama pua, inatakikana kuziba vyote kwa pamoja. Usiache uwazi uvaapo mask na usishike sehemu ya mbele ya mask. Weka masks mbali na watoto, huenda wakachezea na kupata maradhi. Masks zinapatikana sehemu nyingi mjini na baadhi yake ni pharmacies, maduka ya dawa ama hospitali, baadhi ya maduka ya kawaida mitaani na supermarkets, na pia kwa mafundi cherehani au baadhi ya maduka ya nguo. Shukran, zingatia maelezo na usalimike na corona.